Shalom bien-aimé dans le Seigneur. Nilikuwa na kuya leo kusudi tuongelee kuhusu uvumilivu. Waswahili wanasema mvumilivu ula mbivu. Haleluya. Aseme mwenye anavumilia anakula mazao ya vitu vinavyoivya sahihi. Eske unajua kama uvumilivu ni funguo ya réussite ama ya kufaulu katika maisha? Nionyeshe mtu mwenye iko dhaifu, nionyeshe mtu mwenye ameshindwa, nionyeshe mtu mwenye hawezi lakini bado anavumilia. Ndakwambia kama bado hajashindwa, bado hayakuwa mdhaifu, sababu amevumilia. Yeyote anayevumilia kiukweli, hata kama leo hakufaulu, hata kama kesho hakufaulu, pale mbeleni atafaulu. Mtu yoyote ambaye anayevumilia wakati anaichunga wakati. Labda haunielewe. Yoyote anayevumilia wakati anachunga wakati, sababu katika maisha kila kitu kina wakati yake. Mpandaji ambaye anapanda mbegu inatoka udongoni inaanza toa matunda, bado huyu mtu anavumilia hii tunda, anapatia wakati. Jua kwamba iko na chunga wakati, sababu wakati itakapofika hii tunda itaiva na huyu mtu atavuna matunda mazuri sana zaidi ya yule asiyechunga. Kuko bengine wanasemaka aseme acha niikamate leo. Tulisomaka zamani aseme mtu na samaki, mtu akaenda leo samaki akampata mmoja mdogo akamwambia, tafadhali bwana, uwe na huruma unirudishe majini pate kukua. Mvuvi akamwambia si hapana, kumbe na wewe samaki uko msafi, ukuwe mkubwa ukuwe mdogo, sitakuacha na wala sitakuachilia. Acha nikwambie ndugu yangu mpendwa, kama huyu ndugu wakati alikula hii samaki alikula ni kandugu, lakini angiachia muda, angiachia wakati, wakati angekuyaka twala ile samaki ingekuwa samaki kubwa na ingempatia mafaa makubwa. Jambo dadangu, nikwambie, aseme wakati yenye unapenda ulishindwa kuvumilia wakati. Kama ulishindwa kuvumilia wakati, utajaribishia ubikira yako mapema. Banaipelekea mubalabala, banaipelekea munjia, banaipelekea muchumba yenye balilipa. Lakini kama ukivumilia mpaka kwa wakati, siku ile ubikira utaitoa, batapatia mama zawadi ya ubikira, na thamani yako katika mahali utakapokwenda itakuwa thamani mkubwa. Jambo dada, sijui kama unanielewa, sijui kama unanielewa. Nasema wakati unataka kugomboa muda, mara mingi unapoteza muda. Mara mingi ukipenda ukule hembe na chumvi na pilipili, hautasikia utamu sahihi ya chumvi ya hembe. Juu hawezi fanya juice ya hembe kupitia hembe ndogo. Lakini ungiziachia wakati ziive, utafanya juice ambayo itakuwa na leza ama saveur yenye kweli ni ya hembe, hapana ya makali. Hapana yenye utakula inakokota meno, inakokota meno na unachafula sura. Pana ingine unakula ina douceur. Haleluya. Ndugu yangu mpendwa, uvumilivu ni kitu kikubwa katika maisha ya mwanadamu. Mtu akijua kuvumilia muda wa Bwana anapataka. Maandiko yanasema aseme baraka za Mungu hazikuji kwa haraka, zinaenda polepole ndio, lakini ndani yake hamutachangamana kamwe na majuto. Katika baraka za Mungu majuto hazikuwa. Sababu gani? Sababu inafika wakati sahihi. Nampendaga sana Prophet Robert Cano, ndio maana kese juu ya Kairos, muda sahihi kwa wakati sahihi. Ukichunga muda sahihi kwa wakati sahihi utapata kitu sahihi, lakini yote ambao utakataka kubeba mbele itakuwa haiko sahihi. Aseme kila kuzaa kabla ya miezi 9 unazaa mtoto ambaye haeneze miezi na ni prématuré. Toute naissance avant 9 mois est prématuré.
C'est pourquoi, bien aimé dans le Seigneur, ningalitaka sana pakwe mzazi mwenye alibeba mimba labda jana, labda juzi, labda wiki, avumilie. Mimba inaluma, vumilia. Mimba inacompliquer, vumilia. Inafika ku miezi 6, vumilia. Ikifika kusaba na vumilia. Itakapofika miezi 9 utaenda ku hospitali, utarudisha mtoto mwenye sura yake itakuwa ni mtu, atakuwa kweli anaenea. Ndio maana niko naambia mtu wa Mungu mwenye alianza maono ambao bado ni machache, kama ninakusihi sana ujue kuvumilia. Katika kuvumilia pana nguvu za Mungu. Acha nikwambie ndugu mpendwa, palikuwa njia ambayo ilikuwa nyepesi kwa wana wa Israeli kutoka Misri kuingia Kanaani, lakini Mungu alipotaka kuona uvumilivu ya wana wa Israeli akawapitisha njia ya jangwa ambao walifanya miaka, wakafanya miaka, japo palikuwa njia ya rahisi. Ndugu yangu mpendwa, katika dunia hii kama hautajifunza kuvumilia, kama hautajifunza kuvumilia wakati, utakuwa unapoteza wakati, sababu avumiliaye wakati anachunga wakati. Mzazi gani mwenye atani explique wakati yenye mtoto wake wa miaka 5 anakia mwambia seme mama wala papa, niko na besoin ya kuoa wala wa kuolewa? Ataona sawa ni uchizi, ataona sawa ni mapepo, ataona sawa huyu mtoto akili yake haienee. Lakini mtoto kama huyu mtoto angivumilia, akifikisha miaka fulani, inafikia wakati ingine mzazi yeye pekee anaambia mtoto, hii wakati ni wakati yako sasa we ya kuoa wala ya kuolewa. Haina budi kukimbilia mapema. Wakati Mungu alikufanya ukuwe mtoto mwanamke, yani Mungu alijua kama siku fulani, kwa wakati utakaofaa, kwa wakati unaofaa na muda utakaofaa, utapata mume na utaolewa. Sasa wakati ulikuwa garson, akajua kwa wakati utakaofaa na kwa muda utakaofaa utapata mwanamke na utaolewa. Vita ya nini? Unajisumbua kunini? Kukimbia kimbia kunini? Chunga wakati na uchunge muda wa Bwana. Katika maisha kila kitu yana muda wa Bwana. Bwana na